Karibu mtazamaji wa Meru24 Channel niweze kuletea habari za kimataifa kutoka nchi mbalimbali, na mimi ninayekuletea taarifa hizi ni mimi Leonida Prosper. Moja kwa moja tuelekee nchini Saudi Arabia ambapo shirika la kutetea haki za kibinadamu limesema walinzi wa mpakani wa Saudi Arabia wameuawa kuanzia mwaka jana mamia ya wahamiaji kutoka Ethiopia. Wahamiaji hao waliokuwa wakivuka mpaka kuingia nchi hiyo kupitia Yemen. Kwa mujibu wa ripoti ya Human Rights Watch iliyochapishwa leo Jumatatu, walinzi wa Kisaudi waliwamiminia risasi kama mvua wahamiaji wa Kiethiopia waliokuwa wakijaribu kuingia Saudi Arabia. Duru kutoka serikali ya Saudi Arabia imetia ripoti hiyo ni madai yasiyokuwa na msingi. Hata hivyo, shirika hilo lenye makao yake jijini New York ambalo limekuwa likiorodhesha matukio ya ukiukaji wa haki za kibinadamu dhidi ya wahamiaji wa Kiethiopia ndani ya Saudi Arabia na Yemen kwa takribani mwongo mmoja, limesema mauaji haya hivi karibuni yanaonyesha kusambaa na kutekelezwa kwa mpangilio maalum na huenda yakafikia viwango vya kuitwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Mwaka jana wataalamu wa Umoja wa Mataifa waliripoti juu ya kuwepo madai ya kutia wasiwasi kuhusu mashambulio ya makombora na silaha ndogondogo yaliyofanywa na walinda usalama wa Saudi Arabia na kuua takriban wahamiaji 430 kusini mwa nchi hiyo na kaskazini mwa Yemen. Kwa moja tuelekee nchini Guatemala ambapo mwanaharakati wa kupambana na rushwa Bernardo Arevalo ameshinda uchaguzi wa rais nchini Guatemala baada ya kuchaguliwa kwa asilimia 58 ya kura. Ushindi huo ameupata dhidi ya mpinzani wake aliyekuwa mke wa rais wa zamani Sandra Torres aliyepata asilimia 37 kwa mujibu wa matokeo ya awali. Arevalo mwenye umri wa miaka 64 aliwahi kuwa mwanadiplomasia na mtoto wa rais wa zamani. Ameahidi kuziondoa taasisi zilizotawaliwa na rushwa na kuwahimiza watu kujishughulisha na kile alichokiita mapambano ya kupigania haki kurejea nchini Guatemala baada ya kushuhudiwa visa kadhaa vya kukimbia nchi waendesha mashtaka, majaji na waandishi wa habari. Ushindi wa Arevalo umekuja wakati machafuko ya ukosefu wa usalama wa chakula vikiikabili nchi hiyo na kusababisha wimbi la watu kuihama nchi.